Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Tunakaribisha Papa Pastor atufungulie ibada kwa maombi.
Asante Baba yetu, asante Baba, asante Baba mzuri, tena mpendwa na tena mchangamshi. Baba, tunasema asante kwa kutuwezesha. Tangia usiku tumelala kama wafu, tumeamka wazima kwa uwezo wako na kwa neema yako. Wengi wameshatoweka na wengi wako mautini na wengine wanakula kumasonde, lakini sisi hatukukupa rushwa hata kidogo ya kutuacha tuwe hapa. Ubarikiwe Baba yetu, uhimidiwe. Na tunaendelea kukabidhi sasa mkutano huu wa jioni mbele mikononi mwako Baba. Uwe wa kwanza nasi wa pili, wa malaika watatu. Bariki kiongozi, bariki mhubiri, bariki uimbaji, na sote tutakuwa humu tupate kubarikiwa. Wa malaika wa mbinguni washuke Baba, wafanye kazi ndani mwetu. Ulisema kila kitu kyote tutafanya tukutangulize mbele. Na kwa hiyo Baba tunakukabidhi huduma zote za mchana wa leo, uwe pamoja nasi. Na hata magari ambayo tulikuja nazo umezipaka mafuta na hata ziko tayari kutubeba tena. Baba, na wenyewe watatoka hapa na kwenda kazini, utakuwa pamoja nao, damu yako itawafunika na kote watapita waende kwa jina lako. Tunashukuru kwa sababu Baba uko upande wetu. Amen.
Amena. Nakaribisha kanisa letu tusimame. Tuanze na nyimbo ya wokovu namba 141. Mwokozi wetu anatupa
Furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa Amena.
Nyimbo ya pili namba 276. Matendo ya Mungu
Yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa nini ya halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa nini ya halisi. Ni nani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za punda? Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za punda? E Bwana, unayo magari maelfu na yenye linalonifaa. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia. Uchungu na shida za huku utakwisha, milele nitashangilia. Uchungu na shida za huku utakwisha, milele nitashangilia. Nitamusujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. E Mungu haki na mwenye rehema, katika shauri na tendo. E Mungu haki na mwenye rehema, katika shauri na tendo. Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi, na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni. Na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Karibu sote kwa maombi. Karibu sote kwa maombi, tuombe msamaha na kukaribisha Roho Mtakatifu katika jina tunakushukuru Bwana.
Baba Mtakatifu, Baba wa milele, Mfalme wa
Baba, hurumie kanisa lako nzima, tustahili katika jina lako tuko wakosefu.
Twehe tuli bana babandu ndabyo twangakola buzira wehe tuli muhuba bwenene data tumubesha tumukwazika tumufadhaika tumunungunika ibyaha bitu bili bingi kumutima gwitu gendero kutukesherera no kutushuka umuko gwa ukayoneka kukitiro gutushuke data.
Tunaenda Mtakatifu Baba, utuhurumie Baba, tunashika hatustahili katika jina la Yesu. Baba, Baba, mahali hapa. Baba, utukomboe Baba, kutuchoka Mungu. Acha Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa Baba, hurumie kila mtu yote, tuoshe katika jina la Yesu.
Data ngesherera mbeza nehekima na maarifa halinda misha na mabini boneka misha goshe kongwa data kubenge we mushuke mutima yitu kiri kukitike rehema twaune rehema nene ema igulu litwe Mungu gendero kukoga mkani n'abana bani boshi nengabo yani yoshi ne familia zitu zoshi data banyama bamugaka batate bashekulu boshi bamuyomba bamushengo bakejerere ho bali boshi bapate msamaha.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, ukomboe Yesu. Katika jina acha Yesu tuokoe Baba. Acha Mungu tuhurumie, acha utuombee
Baba twagendero kuno mutima mweru gumanuke gube mkatiriani gugire kontrole buzira wehe data tutagagira kindu buzira mutima mweru gutuyambike siribo ze mbinguni gutuyambike emisukulyoke mwawe data ndaye gundi Mungu yetu angagamala buzira wehe kongwa kongwa kubengo kwa nini data kutambirwa no kuhagamala kwizina lyawe data nakemeye mbusi zoshi zekisigo mbusi za maumivu za malwazi zebiki Zoshi twakemea kwizina lyawe.
Baba, tunakushukuru Yesu Mwokozi. Bwana, tunasema Yesu, tunakushukuru Yesu Mwokozi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunasema Baba, tunakushukuru kuabudu uko mwema Bwana.
Data manula abaganga b'embinguni bamanuke, abalwazire ibikorokoro, abalwazire amatwe, abalwazire kifuba, migongo, bibuno, abalwazire amagulu boshe Mungu baganga b'embinguni bamanuke bajikola ku byoshe. Twakemea kaholwa, twakemea date misukosuko yoshe twavunja kwizina lyawe. Date mipango y'omwana w'umundu tali imwawe. Baba gendera kubomola byoshe biri kinyume nawe kwizina lyawe. Data twagendera kuvunja yagogoshi marazi gamuluke yumudane imunda twagakemea kwizina lya Data nalyo Mwana n'omutima mweru. Amen.
Amena. Furaha iko. Sawa, inafika ibada ya kukaribisha wageni, nakaribisha mwisika. Karibu.
Haleluya. Piga Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo.
Amen.
Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Haleluya. Naona leo kabisa kibaridi kipo, lakini Mungu atatusaidia. Haleluya. Kwa sababu hii wiki yote nzima baridi ilikuwa kabisa, tuko mnyumba, mvula inanyesha jana nzima, lakini Mungu ni wa ajabu, tuko pamoja ndani ya ibada ya Bwana. Piga Bwana makofi ya shangwe tena. Ni kusema ya kwamba kama uko mwambie mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana, Mungu anakupenda. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Ni wa nani hawa? Oh, ni wa nani hawa?
Ni wageni wetu
Oh, tuwafanye nini?
wakaribishe kwa jina la Yesu.
Oh, tuwafanye nini?
Tuwakaribishe kwa jina la Yesu.
Oh, karibu wageni. Oh, karibu wapasa. Karibu, oh, karibu, oh, karibu, oh, karibu, oh, karibu, oh, karibu, oh, karibu. Haleluya! Mungu anawapenda siku ya leo. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Amen. Karibu msimamizi kuendeleza kipindi kwa maombi.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika kipindi ya kumshukuru Mungu, kila mwenye kwa ushuhuda namkaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu ni kumpiga shetani teke. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mimi ninasimama hapa ni kumupa Mungu sifa zake, kwa sababu tunapolala na kuamuka ni mapenzi ya Mungu. Najua ya kwamba katika usiku wengi wamegonjwa, wengi wamepigana na vita vya giza, lakini wewe na mimi umepata neema hata ukalamuka ukakuwa hapa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtukuza Mungu kwa kuweza kunipa nguvu, kumupa mama nguvu na mama yetu nguvu na watoto wangu wote. Ninashukuru ninapowaona jinsi tunakusanyika, nasikia roho yangu inachangamuka. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kusonga mbele na kazi yake. Hakuna uvivu, hakuna matengano, hakuna matusi ndani ya kanisa la Bwana. Sote tunatumika sawa mapenzi ya Mungu. Na ninaenda kumtukuza Mungu kwa sababu unapoona jinsi niko naumwa, lakini ninapoona siku ya kanisa najisikia nguvu zinakuya nyingi, najiuliza zinatoka wapi sijue. Nasema Bwana Yesu apate kupewa sifa na kuinuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninashukuru kwa sababu jamaa zetu zote Afrika wote wako wazima, na wenye wako mu state zingine na mu countries zingine, Mungu anaenda kuwalinda na sote tuko pamoja. Nashukuru kwa mpiga nzenze na mpiga ngoma tumeona. Nashukuru kwa kumuona kijana wetu tena akadari kuya kutupigia ngoma pale. Ni siku nyingi hatumuone hapa, lakini nasema asante, Mungu amubariki. Na hata mkubwa yake mwenyewe haiko kwenye alienda kuvyao vya masomo, Mungu amlinde kule na mchunga karudie. Na shukuru kwa sababu ninapogeuka naona wakwezi wako wananiangalia, nasikia furaha ya kwamba nilishakomala. Haleluya! Mubarikiwe, mubarikiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu bashukuru wanaponiona wananikumbatia, nasikia fier. Amen.
Karibu kwa huko mwingine. Na mimi namshukuru Mungu, kulala kuamka ni kwa neema ya Mungu. Nashukuru Mungu anaendelea kutulinda sote.
Tunaenda kumakazi tunarudia, ni kwa neema ya Mungu. Tunakutana na accident mwanjia, wengine washopa accident, lakini sisi tunarudia vyema, tunamshukuru Mungu. Naomba wifi ashimame aombee shukrani zote.
Baba Mtakatifu, ishia mahali palipoinuka, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Nasema asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Nasema asante kwa neema yako Baba ambayo tumeiona mchana wa leo. Asante kwa shukrani zote ambazo zimepitika mahali hapa. Baba, angalia watu wako wamesimama na kushuhudia makuu. Baba, tunasema asante kwa kuwa mkono wako unaendelea kuwa juu ya maisha yetu. Baba, naomba isiishie tu ni hapa, uendelee kuwa pamoja nasi. Sisi ni waombaji, lakini wewe ndio mtendaji. Ni katika jina la Yesu, amen.
Inafika kipindi ya kusikia ibada yetu ya kwanza kupitia nyimbo, na karibisha Angel Choir, kisha ya wakubwa nayo itafuata. Karibu.
This too shall pass. I leave it all in your hands, and I will sing it is well with my soul. And when the trial still stands, your love will be my difference, and I will sing it is well with my soul. Find me wrapped in peace, in the middle of the fight. You hold my victory. You always have and you will for all my life. And I will fear no evil. Your heart is close to sorrow. Your rod is staff that comfort me. Yeah. I know that this too shall pass. I leave it all in your hands, and I will sing it is well with my soul. And when the trial still stands, your love will be my difference, and I will sing it is well with my soul. I know that this too shall pass. I leave it all in your hands, and I will sing it is well with my soul. And when the trial still stands, your love will be my difference, and I will sing it is well with my soul. Open up my mouth to sing, would you open up this heart of mine? Breath of heaven, come alive in me. As I open up my mouth to sing, would you open up this heart of mine? Breath of heaven, come alive in me. Oh. As I open up my mouth to sing, would you open up this heart of mine? Breath of heaven, come alive in me. Oh. As I open up my mouth to sing, would you open up this heart of mine? Breath of heaven, come alive in me. Yeah. I know that this too shall pass. I leave it all in your hands, and I will sing it is well with my soul. And when the trial still stands, your love will be my difference, and I will sing it is well with my soul. I know that this too shall pass. I leave it all in your hands, and I will sing it is well with my soul. And when the trial still stands, your love will be my difference, and I will sing it is well with my soul.
Amen, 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 amen.
Na kuruka kama ndama. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, mji wa amani. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, mji wa amani. Tutaimba haleluya tufikapo Yerusalemu. Tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama. Tutaimba haleluya tufikapo Yerusalemu. Tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama.
Tawaona wateule wote walioshinda dunia. Bwana atasema karibu, karibu nyinyi mlioshinda. Tutawaona wateule wote walioshinda dunia. Bwana atasema karibu, karibu nyinyi mlioshinda.
Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, mji wa amani. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, mji wa amani. Tutaimba haleluya tufikapo Yerusalemu. Tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama. Tutaimba
Walinung'unikia Musa wakamuuliza, kwani kututoa huko twangamia wote? Israeli watoka utumwani mwao, wakumbwa na vita waogopa sana. Walinung'unikia Musa wakamuuliza, kwani kututoa huko twangamia wote?
Musa akawaambia, msiogope nyinyi, Israeli.
Kiongozi Bwana atatuongoza,
Kama jeshi waje, Bwana yu pamoja nasi, Israeli.
ni mshindi Bwana atatushindia.
Musa akawaambia, msiogope nyinyi, Israeli.
Kiongozi Bwana atatuongoza,
Kama jeshi waje, Bwana yu pamoja nasi, Israeli.
ni mshindi Bwana atatushindia.
Tamsifu Bwana,
Tutamsifu Bwana Yesu siku hiyo paradiso, milele na milele. Amina.
tumsifu Bwana, kiongozi Bwana, acha dhambi, sifu Bwana.
Tutamsifu Bwana Yesu siku hiyo paradiso, milele na milele. Amina.
Tumsifu Bwana, kiongozi Bwana, acha dhambi, sifu Bwana.
Tutamsifu Bwana Yesu siku hiyo paradiso, milele na milele. Amina. Watu waerevuka sana kama wakati wa Nuhu, maarifa nayo sasa yamekuwa mengi. Ulimwengu waongozewa na maendeleo sasa, watu wasahau Yesu wanajiongoza. Watu waerevuka sana kama wakati wa Nuhu, maarifa nayo sasa yamekuwa mengi. Ulimwengu waongozewa na maendeleo sasa, watu wasahau Yesu wanajiongoza.
Usidanganyike wewe, mwili wako ni udongo, punde si punde.
Mwili utaoza, wewe utakuwa wapi?
Maendeleo hayo yatakoma siku moja, siku ya Bwana.
Wenye maarifa wengi wataomboleza.
Usidanganyike wewe, mwili wako ni udongo, punde si punde.
Mwili utaoza, wewe utakuwa wapi?
Maendeleo hayo yatakoma siku moja, siku ya Bwana.
Wenye maarifa wengi wataomboleza.
Sifu Bwana,
Tutamsifu Bwana Yesu siku hiyo paradiso, milele na milele. Amina.
tumsifu Bwana, kiongozi Bwana, acha dhambi, sifu Bwana.
Tutamsifu Bwana Yesu siku hiyo paradiso, milele na milele. Amina.
Tumsifu Bwana, kiongozi Bwana, acha dhambi, sifu Bwana.
Tutamsifu Bwana Yesu siku hiyo paradiso, milele na milele. Amina.
Nzambe kozela lobi te, tango mosusu na ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kolela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Nzambe kolela lobi te, tango mosusu salela Nzambe kolela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kolela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kolela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Ekoya
Ambalakata ekoya eyambalakata.
ekoya
Ambalakata ekoya eyambalakata.
ekoya.
Ambalakata ekoya eyambalakata.
Na lola tokokoma na lola eh.
Nalola tokokoma nalola e nalola.
Na lola tokokoma na lola eh.
Nalola tokokoma nalola e nalola.
Na lola na lola na lola eh.
Nalola tokokoma nalola e nalola.
Na lola tokokoma na lola eh.
Hallelujah.
Nalola tokokoma nalola e nalola.
La toko malala.
Mbinguni tutaenda mbinguni eh.
Amen, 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 amen.
Mbinguni tutaimba mbinguni eh.
Nituta yeah.
Mbinguni tutaimba mbinguni eh.
Mbinguni tutaimba mbinguni eh.
Na lola na lola na lola eh.
Hallelujah.
Nalola tokokoma nalola e nalola.
Lola toko malala.
Na lola tokokoma na lola eh.
Amen. Na lola toko
Nalola tokokoma nalola e nalola.
Na lola na lola na lola eh.
na lola toko malala.
Nalola tokokoma nalola e. Nalola e nalola.
Kuna la lola.
Nalola e nalola.
Kuna la lola.
Nalola e.
Na lola.
Nalola e.
Kuna la lola.
Nalola e nalola.
Kuna la lola.
Nalola e.
Hallelujah.
Nalola e.
Kuna la lola. Kuna la lola.
Kule mbinguni tutamuona
Amen. Kuna la lola.
kule mbinguni tutamuona
Yeah, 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 yeah.
kule mbinguni
Kuna la lola.
kule mbinguni
Kuna la lola.
kuna nalola nalola nalola
Hallelujah. Amen.
nalola nalola
Amen, amen.
nalola
Kuna la lola.
nalola
Kuna la lola.
nalola
Hallelujah.
nalola nalola nalola
Hey, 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 yeah, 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 yeah.
Jésus, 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 Jésus.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mbarikiwe. Amen.
Tuombe. Baba mtakatifu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Tunasema asante kwa muda huu, tunakabidhi kitunga cha sadaka. Bariki wale waliotoa, bariki mifuko yao, bariki mashamba yao, bariki makazi yao. Baba, mali wametoa mapepungukiwa, ubariki mapato yao, bariki sadaka, bariki cha kumi, bariki shukrani. Vyote tunavitia vitangani mwako Baba, mahali vitaenda pasipokuwa nondo na kutu. Ulisema heri ya kutoa inazidi ya kupokea. Baba, tunaizogeza vitangani mwako tukikuinua na kusujudia na kubariki. Wabariki wote na wale wakuneemika leo, nao pia wapatie hamu na kiu, siku ingine wakakutolea. Baraka zako zimeweka vile matone ya mvua.
Wewe ndio mwenye baraka, wewe ndio tajiri, wewe ndio mwenye baraka zote. Asante, tunashukuru kwa maana umetupatia hata pumzi ya bure, ni sadaka kubwa. Umetupatia nguvu, ni nguvu za kutoka kwako. Asante, bariki wote, ni katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa maana wewe ni pendo, wewe ni kinga, wewe ni msaada. Hatuna cha kusema, tunasema shukrani kutoka kwako. Tunabariki sadaka zote, zibarikiwe na wewe kama vile upendavyo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amena.
Kiwe.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Amen, hallelujah.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu.
Amena.
Amena.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote
Akisema atakubariki,
Amena.
Amen, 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 amen.
yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki,
Hallelujah. Amen, amen.
kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Yote umenitendea
Amena.
kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Hallelujah.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Atakubariki,
Hallelujah.
Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Umenitendea siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Amena.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Umenitendea siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Amena.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Umenitendea Bwana,
Amen, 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 amen. Hallelujah.
kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yote umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Amen.
Amena.
Yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema
Amena.
yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Amen. Sikia mtamu wa Yesu.
Baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Chezea Yesu wetu, haleluya.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Woo! Amena.
Hey!
Woo!
Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Haleluya. Chezea Yesu.
Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakuponya,
Amena. Woo!
kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Amena.
Mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Amena.
Yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Amen. Amen. Woo!
Haleluya, haleluya.
Baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema
Yeah, yeah, yeah.
mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Haleluya.
Mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Haleluya, mcheza Bwana mahali ulipo, kwa sababu yeye ni mwema, anastahili sifa kwa watumishi wa Mungu. Kama unasikia kibaridi, ni muda wako sasa kumsizia Bwana mahali ulipo. Haleluya! Yesu ni mwema. Napenda kila mtu achangamke mahali alipo. Changamsha cha kibaridi, toa kibaridi, toa kibaridi, toa kibaridi, toa kibaridi. Haleluya!
Amen.
Jesus, Jesus.
Amen, amen, amen.
Muda wako kama unasikia baridi natoka, mwambie Yesu yupo. Mwambie Yesu yupo. Mwambie Yesu yupo. Sasa ni muda mzuri wa kumwambia kwamba oh, nimeinuliwa, nimeinuliwa, nimeinuliwa. Haleluya.
Hallelujah.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Twende, twende.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Haleluya. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa
Haleluya.
ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Imba kanisa, imba. Ainuliwe Mungu wangu leo, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe,
Mwambie Yesu akuinue, twende, twende mahali ulipo. Ametenda mema, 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 ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema. Twende, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya.
Ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Baba.
Ainuliwe, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema. Katika maisha yako twende, twende. Oh, oh, twende. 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 Haleluya. Twende. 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 Twende.
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Ametenda mema katika maisha yako, twende kwa Yesu. Haleluya. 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 Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. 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 Kwa muda huu ni kucheza Bwana, twende ngoma, twende, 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 twende. Mololo, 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 mololo. Mpaka chini, chini tena, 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 mpaka yule. Haleluya. Amen, amen, amen.
Amen.
Asante Yesu.
Tunakwenda kumwabudu Mungu. Fungua moyo wako.
Amen.
Umwabudu Mungu jinsi wewe unavyomfahamu. Neno lake linasema niite nami nitaitika.
Amen.
All you have to do ni kumkaribia tu. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu. Tunakuabudu Bwana,
Tunakuabudu.
Tuko mbele zako Yahweh, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako
Bwana, tuko mbele zako.
Tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea, tunanyenyekea,
Tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea.
Tunashuka chini Bwana, tunashuka chini, tunashuka chini, tunashuka chini
Tunashuka chini Baba. Haleluya Baba.
Bwana, tunashuka chini.
tunakuabudu,
Tunakuabudu Bwana,
Mahali ulipo mwambie Bwana unastahili, kwa sababu anakushindia maisha yako, anakupigania mtumishi wa Mungu.
Wastahili Bwana
Ni muda wa kumwambia Bwana unastahili, kwa makundi ya ajabu anatushindia ndani ya familia zetu na magari tunatembelea ndani, anastahili sifa.
kupokea utukufu milele yote.
Oh Jesus.
Wastahili Bwana, wastahili
Wastahili Bwana, wastahili Bwana,
kupokea Yesu,
kupokea utukufu milele yote, wastahili Bwana,
wastahili
wastahili Bwana, wastahili Bwana,
kupokea Baba,
kupokea utukufu milele
yote.
wastahili Bwana,
Wastahili, wastahili Yesu,
wastahili Bwana,
wastahili Baba.
wastahili Bwana,
Ulikufa msalabani Jehova, ulikufa msalabani niokolewe.
msalabani wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili
Wastahili, wastahili, unastahili Jehova. Ulikufa msalabani Yesu,
Bwana, ulikufa msalabani uokolewe, wastahili Bwana,
msalabani niokolewe. Mwambie tena anastahili.
wastahili Bwana,
Wastahili Yesu,
wastahili
wastahili Baba kupokea utukufu Jehova
Bwana, kupokea utukufu milele yote, wastahili Bwana, wastahili
milele yote. Mwambie anastahili tena.
Unastahili kuabudiwa,
Bwana,
Wastahili Baba, wastahili Yesu,
unastahili
wastahili
wastahili kupokea utukufu Jehova
Baba,
Bwana, kupokea utukufu
asante,
utukufu
milele yote,
yote.
kupewa
wastahili Bwana,
Mwambie tena anastahili, unastahili Yesu.
wastahili Bwana,
mweza
Mwambie anastahili, unastahili
yote Baba,
wastahili
Jehova. Ulikufa msalabani Yesu,
Bwana, ulikufa msalabani niokolewe,
ulikufa msalabani niokolewe.
Baba, hakuna anaweza Baba
wastahili Bwana,
Unastahili Yesu tena,
Jehova sio Jehova, unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimiliwa,
wastahili Bwana,
unastahili Baba, unastahili Yesu
unastahili kupewa sifa zote,
wastahili
na mamlaka zote.
kupokea utukufu Jehova
Bwana,
Utukufu ni wako Yesu.
kupokea utukufu milele yote,
Fanye kazi zako
yote.
Jina lako libarikiwe, jina lako
wastahili
Mwambie tena anastahili, anastahili Yesu.
liinuliwe Baba, tenda maajabu Baba,
wastahili
Wastahili Baba, wewe unastahili Jehova, wewe unastahili Yesu.
Baba, tunahitaji neema sio Baba yetu ndani mwetu, sio wakati
Ulikufa msalabani,
wastahili
wa kusema na watu wako,
ulikufa msalabani Yesu,
Bwana,
sio wakati wa hukumu watu wako, Jehova,
ulikufa msalabani niokolewe,
wende ukatende na kazi zako zote Baba,
wewe.
wastahili
ubarikiwe na uinuliwe Baba, kwako yote yawezekana.
Mwambie kwa kumaanisha, mwambie yeye anastahili Baba, unastahili Yesu.
Tenda Baba yetu, Baba,
wastahili
Mwambie anastahili, mwambie kwa kumaanisha anastahili.
ninakutukuza Jehova, tawala tawala, Jehova, Baba yote, wende kutenda na
Unastahili Jehova
wastahili Bwana,
kufanya
kupokea
Pokea utukufu milele yote.
Hakuna Mungu mwingine tunaweza kutegemea Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Wastahili
Mwambie anastahili.
Tunakuabudu,
Unastahili Baba.
Bwana.
tenda kazi zako Baba,
Unastahili Yesu. Endelea kumwambia anastahili.
ponya
Unastahili Baba. Unastahili El Shaddai.
Baba, ndio muda
Unastahili. Wewe ulikufa msalabani.
Wastahili
Ulikufa msalabani Yesu.
Baba,
Bwana,
Ulikufa msalabani.
Baba,
ulikufa msalabani niokolewe.
leo kunyenyekea, kuabudu,
Wewe
tunataka kushukuru Baba na kutukuza na kukubariki na kukuinua kwa yote Baba unatenda, kwa yote Baba unafanya.
Wastahili Bwana,
Jina lako libarikiwe Baba.
wastahili Bwana,
Tunasema asante, unastahili kuabudiwa siku na mchana, sifa ni zako na kuabudu Baba.
wastahili Bwana, ulipokea utukufu milele yote.
Umeniokoa shuka, kaniokoa Baba kwako Baba uhimidiwe, Baba
Wastahili Bwana,
furahia, wanipa furaha,
wastahili.
wanipa watoto Baba, wanipa wakwe,
wastahili,
Unastahili.
wanipa wababa, wanipa wana wa baba
Unastahili Yesu. Unastahili. Kupokea utukufu Jehova.
wastahili
waniokoa
Bwana,
Kupokea utukufu Baba.
kupokea utukufu milele yote.
Baba katika mikono ya Baba. Ni Mungu, unastahili Baba kuabudiwa, unastahili Baba kupewa
Wastahili
Mwambie anastahili tena.
sifa.
Bwana,
Mwambie anastahili tena.
Libarikiwe
Unastahili wewe Baba.
wastahili
Unastahili Jehova.
kwako yote tunaweza kwa jina lako
Unastahili Yesu. Unastahili. Ulikufa msalabani. Ulikufa
wastahili
wala shaka ya kuweza kusema Baba,
msalabani.
Bwana, ulikufa msalabani niokolewe.
kwako yote yawezekana, kwako yote yanawezekana. Mapenzi yako Baba, jina lako libarikiwe,
Wastahili
jina ni zako
Usichoke. Mwambie anastahili tena.
Bwana,
hata milele.
Baba unastahili.
wastahili,
Nashukuru kwa kazi zako nashukuru kwa mambo yote,
Unastahili Jehova. Unastahili kupokea utukufu.
wastahili
Baba, pokea sifa zetu.
jina lako
Pokea shukrani zetu Yesu.
Bwana, kupokea utukufu milele yote.
nakushukuru kwa yote unatenda, kwa yote sio
Wote.
bali na wewe
Wastahili. Mahali ulipo mtumishi wa Mungu, na sauti yako ukimulilia Bwana mahali ulipo, unastahili sifa.
Mwambie anastahili. Mwambie unastahili.
Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni kiongozi wa ajabu, hakuna mwingine Mungu kama wewe Baba.
Mwambie yeye anastahili. Jehova, wewe unastahili.
Shuka siku ya leo Baba, ni siku ya ujasiri kushuka.
Mahali hapa tumefika Baba. Hata kushukuru wewe unastahili kupokea
Mwamba wetu wa ajabu, kuna watu wengine wa maneno mwamba wetu wa ajabu.
Ufanye wetu Baba, shuka Baba,
Zaidi ya siku ya leo watumishi wako wapate uponyaji wa ajabu, watu wako wapate uponyaji Baba, ni katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni kiongozi wa ajabu Baba.
ndio muda wako kusema
Oh Jesus, you are Alpha and Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni kiongozi mzuri, unastahili Baba leo,
anastahili.
kwa yote kwa yote Baba unafanya, sistahili hata kutaka
unastahili Yesu kupewa sifa na shukrani. Asante kiongozi mzuri, wastahili Baba, unastahili
Wewe unastahili.
Baba, nikutape Baba, nikuinue je kwa yote unatutendea Baba,
kupokea sifa, unastahili utukufu wako Yesu, ni katika jina la Yesu. Umesema hakuna mwingine Mungu mzuri kama wewe Baba, umesema hakuna mwingine kiongozi mzuri kama wewe Yesu.
jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, na malaika washuke wawe pamoja nasi, ni katika jina lako Baba.
Oh Jesus, kiongozi mzuri ni wewe Baba, ni katika jina la Yesu.
Sifa ni zako, unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa.
Oh Jehova Jireh, Jehova Jireh, Jehova Jireh,
Endelea kutenda mema Yesu.
Angalia matendo makuu unatenda kwetu
uinuliwe Baba na kupewa sifa na shukrani.
Wewe ni
Baba, unatulinda kwa kila
Uinuliwe Yesu na kubarikiwa Yesu.
endelea kutenda mema Jehova.
kwa kila
Oh, ibada yako mambo ya siku ya leo ni ibada mambo ya ujasiri.
Asante kwa kuwa wewe ni baba yangu.
nasi Jefu
Oh, ni ibada yako katika jina la
Asante kwa kuwa wewe ni baba
tukuinue,
Yesu.
yangu.
Jefu tukutendee,
Mambo wanadamu wanapoinuka katika mbalimbali Yesu, uwe pamoja nao
Asante kwa kuwa wewe ni kimbilio langu.
Baba, tenda kazi
katika jina la Yesu.
Baba, wewe
zako
Oh
unastahili.
kama vile
Jesus,
Wewe
utakavyo. Ndio
hakuna mwingine
unastahili.
muda wa kusema na watu wako,
kiongozi mzuri Baba. Oh
Unastahili Baba.
ndio muda wa
Yesu,
Baba, sifa
kushuka Baba.
oh Yesu,
na utukufu hatugusi.
Shuka Baba, shuka,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakurudishia ni wewe. Asante kwa sababu wewe ni kimbilio letu. Asante kwa kuwa wewe sio mwanadamu.
Asante, asante, asante,
Asante Yesu.
Tunakubariki kwa yote.
asante, asante katika jina lako.
Unaweza Baba.
Oh Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Yesu, asante Baba.
Unaweza Yesu. Asante Yesu.
Watupenda, watupenda,
Amena, mbarikiwe. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni. Tunasema asante kwa yote ambayo imepita kwa wakati wa maabudu. Ninajua wakati wa sifa na maabudu ndio mule unatenda maajabu, unafanya maishara na maishara na unasema na watu wako. Ninabariki kila kitu kyote kiliyopita hapa. Baba, uende kubariki na kuwa pamoja nasi kwa wakati huu. Baba, ni wakati Baba wa kuhimiza wadhaifu wapate kupata nguvu na wenye nguvu waongezewe. Baba, tunashukuru kwa maabudu na kwa sifa na maabudu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa, unastahili kushujudiwa Baba. Hakuna mwingine kuzidi wewe. Ni wewe Mungu wa Mungu bote ambayo unastahili kuabudiwa. Hii ndiyo muda wako Baba wa kukusifu na kukutukuza. Wengi wako mautini, wengine wanalazwa, wengine walishatoweka, lakini sisi Baba tuko wazima kwa uwezo wako. Sharti tukuabudu, tukuinue na tukushujudie Baba. Kwa kipindi hiki tunaenda kuleta hata magonjwa yote tunayakemea, magonjwa ya corona, magonjwa ya tension, diabetes, yote tunaenda kukekeza kwa jina la Yesu. Baba, shusha moto na kiberiti kuteketeza vyote Baba. Fuyo ndani ya manyumba yote tunabomoa kwa jina la Yesu. Tunaenda kubariki wajamzito Baba, uende kuwasaidia hata siku watakapojifungua, wajifungue kwa kweli na kwa roho, watakushukuru na watakutukuza. Wagonjwa wote wa kila aina, wenye matatizo zote utatue Baba, kupitia uwezo wako utaenda kupita njia Baba. Magonjwa ya mafuyofuyo, mafuriko, tetemeko, nchi zetu za Afrika leta amani, hata katika Amerika. Uchaguzi Baba uende kautembelee peke yako, kaende kufanya upatanisho na wao Baba. Tunashukuru, tunakutukuza, tunamuinua mkufunzi wetu wa leo, wende kumubariki, wende kumuinua, yale atakayotoa asiongeze wala asipunguze, atoe yale umempangia Baba, nasi tutakaposikia yazame moyoni mwetu kama nange zamavyo baharini. Tunasema asante, asante kwa yote. Shuka uwe pamoja nasi, pamoja na mhubiri, na ufungue masikio yetu ya kiroho na kimwili, tumsikilize. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen, amen. Pige Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Pige Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Sijasikia makofi, sijasikia makofi. Mshangilie Bwana, mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Haleluya, haleluya. Yesu ni mwema. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo, mtumishi wa Mungu. Najua siku zote sio sawa sawa, siku zinaachana. Kuna wakati ambao mtu anaamka kwa vizuri, kuna wakati mtu anaamka kabisa anachoka. Kwa sababu tunavaa mwili, ni mwili wa wanadamu. Haleluya. Na tuangalie yule ambaye kuna microphone iko wazi na itumii, tafadhali mngifunga ili kwa ajili ya fujo. Asante, asante. Kwa muda ni muda mzuri. Tuko sawa kabisa. Mungu awabariki. Tupige makofi ya shangwe tena. Kama uko hapa siku ya leo, kama unaenda ibada ya siku ya leo, usijue kama ni kwa bure tu, bali ujue kwamba unaandikisha mbinguni. Piga makofi ya shangwe tena. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine sasa hivi kwenye mahospitali, unapoangalia katika hospitali sasa hivi ni half million, maana inataka kufika milioni 1 Marekani tu watu ambao watafariki. Kwa wale watu milioni wanataka kufika, wao huko ndani ni neema ya Mungu. Piga makofi ya shangwe tena. Haleluya. Na nyingine napenda nikwambia kwamba dunia yote nzima inafika karibu ni inataka kufika 100,000 ya milioni ya watu ambao washafariki. Lakini ya huko wale watu ni neema ya nani? Ya Mungu. Piga makofi ya shangwe tena.
Na ndio maana Mungu anasema mara kwa mara tunapopiga makofi tunaenda kanisani, ni Mungu anafanya anatusaidia kutuprotect, anatulinda katika mkono wake anatulinda. Aachilie watumishi wake bali anatulinda na maovu ya magonjwa. Nikusema ya kwamba leo na topic nzuri ama na somo nzuri ambayo itatusaidia siku ya leo. Na hii somo yetu ni kila kitu ambayo mara kwa mara tunakufika, tunakuwa tunafikiria, tunaangalia. Lakini leo napenda tuongee maneno mafupi tu ambayo itatusaidia kufanya kazi ya Mungu vizuri, kwa sababu kazi ya Mungu sasa hivi watu wakati ya corona nafika ndio tunaenda kufanya, tuna Mungu shetani anapita tukamata muda kabisa. Tunaangalia sana ma TV sana kuliko kufanya kazi ya Mungu. Tunafanya vitu mingi mbalimbali ambavyo tunashindwa kufanya kazi ya Mungu. Lakini leo napenda unapofuata maneno ya siku ya leo, usinifuate mimi ambaye natoa maneno, bali ufuate maneno ambayo yanatoka wapi? Yanatoka ndani ya Biblia. Sio vile watumishi wa Mungu. Kwa sababu maneno ya Biblia, Biblia ni kitabu ambacho unasoma kwanza mwanzo mpaka mwisho, na mwingine anasoma, kila mtu ataelewa kivyake mpaka Mungu afanye nini? Akufunulie hayo maneno mazuri. Asante, piga makofi ya shangwe tena. Na vile vile nakushukuru watumishi wa Mungu nipatie kibali kama hiki ama kipindi hiki kizuri cha kukia hapa mbele cha kumshukuru Mungu na kumwabudu. Kama umeona anko ametoka ameenda kazini, na Bwiro kama umeona yuko kazi vile vile na watu wengine, ni kwa sababu shetani ama kazi ya Mungu. Hata Yesu alisema kwamba ya Kaisari ufanye nini? Umpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Sasa kwa hata vitu viwili tunachanganya. Kama muda unafika uenda kazini hawatakatalia, lakini kama unamtegemea Mungu kwa mwokozi wa maisha yako atakusaidia. Piga makofi ya shangwe tena. Na leo na topic fupi tu ama kitu kidogo ambayo napenda tuongelee. Topic yetu ya leo inasema mfua ama inasema kwamba mfuasi, ama Mkiingereza anasema kwamba mfuasi ama followers. Haleluya. Mfuasi ama wafuasi. Naposema vile kuna kuwa tofauti, kuna kuwa vitu ambavyo vinaachana pale. Unapoenda kanisani uko mfuasi wa nani? Wa Yesu Kristo. Haleluya. Uko mfuasi wa kitu fulani ambao unapigania. Haleluya. Na mara kwa mara mfuasi anapoangalia kitu, napopatia mfano ya Facebook, unakuwa na wale wa follower, ama Instagram unakuwa na wa follower wanakufuata. Haleluya. Unapoposti kitu wanakufuata. Unapokuwa mhubiri mzuri wanakufuata. Unapokuwa na waimbaji wazuri wanakufuata. Unapokuwa na kipaji kizuri unaimba kama dada yangu ama mke wangu mkubwa pale, Mama Grace, watu wanamfuata kwa sababu ya uimbaji mzuri. Haleluya. Kuna baadhi ya watu wengine wanafuata kile ambao uko nacho, lakini hawafuati ambao uko nacho ndio nini ya ndani ya moyo yako. Piga makofi ya shangwe tena. Ndio maana napenda niwaambie vitu viwili. Kwa sababu na mtu anapokufuata anafanya nini? Anakuamini ama anakutegemea. Kwa sababu siwezi kufuata. Nitakupatia mfano. Kabla mimi kuoa nilifuata mke wangu. Piga makofi ya shangwe tena. Kabla mimi kuoa nilifuata mke wangu. Mke wangu hakunifuata mimi. Haleluya. Ndio utafuta napenda kuambia. Mke wangu hakunifuata mimi, bali mimi nilifuata mke wangu. Lakini siku hizi dunia inabadilika, sio vile watumishi wa Mungu. Wanawake wanafuata wanaume. Piga makofi ya shangwe tena. Sasa napenda nikwambie hivi, lakini mimi siko naongelea hiyo point. Napenda nikwambie topic hii. Mwanaume anafuata mwanamke na anakubaliana kwa kumfuata mwanamke panakuwa makubaliano fulani between. Piga makofi ya shangwe tena. Kunakuwa makubaliano ndani ya between mwanaume na mwanamke. Piga makofi ya shangwe tena. Siasikie makofi, napenda tushangilie makofi ya shangwe tena. Haleluya. Kuna kuwa na uhusiano fulani ambao pale katikati ya mwanaume na mwanamke, na wanapokubaliana wanakuwa pamoja, wanaunga ndoa. Piga makofi ya shangwe tena. Na hivyo hivyo ndio ndani ya kanisa kuna kuwa na wafuasi. Unapoenda kanisani, wao ni kama vile bibi harusi ambao unaenda kanisani, unachunga hiyo siku moja ifika ambayo Yesu atakuja, ambaye ni baba harusi, atakuja kuchukua siku moja. Piga makofi ya shangwe tena. Haleluya, piga makofi ya shangwe tena. Ndio maana napenda nikwambie hivi. Palikuwa story moja ambayo nilisikia leo wakati nilikuwa natoka kazini, ilikuwa jana. Palisema pako mwa bwana hivi alikuwa na posti mabarua yake anatia kwenye mail ziende kwa wazazi wake ama kwa ndugu zake. Zile barua zilikuwa zinapotea kila siku. Akitia kwenye mail zinapotea. Alikuwa na blame kila siku wa nani? Wale ambao wanamletea mabarua, wale wa UPS, wale wa nani wa Amazon, ile makampani ambayo inaleta nini? Inaleta ile mabarua. Eti napeleka natuma mabarua zangu kila siku zinapotea. Why? Kwa nini zinapotea? Kumbe alikuwa yajua kitu ambacho kiko pale. Alikuwa anafanya kitia barua, anasahau, anatia sasa vile pili nani sukari ama anatia mavitu wa sukari sukari. Kumbe mle ndani ya posta akitia bunyengelele mnakuya mnaichukua mnawewa. Hiyo ni true story. Ukiona kwenye Facebook ya haleluya, hiyo ni true story, sio aseme ni ya bongo. Uende kwenye CBI, CBC hii 90.9 utapata historia yao kwenye Facebook. Iko pale na tena video. Anatuma mabarua, lakini alikuwa na blame wale watu. Kwa nini alikuwa anawafuatilia wale watu? Ni kwa sababu wale walikuwa ndio kazi yao ya kupeleka mabarua. Alikuwa akiwafuatilia. Alikuwa anasema kwamba wanamwachia nini? Wanamkosesha vitu yake, akituma mazawadi fasi fulani barua, abifanya nini? Abifiki. Hiyo ni story nzuri. Napenda nikwambie tu ufunge mwaka. Unapofuata kitu ni lazima huyo mtu labda nakosa ama na kitu ambacho napenda. Piga makofi ya shangwe tena. Na sasa hivi kuna wajumbe ambao wanakuja ni wajumbe wa uongo, kuna wanabii wa uongo wanakuja kwa jina la Bwana ili wapotoshe watu, wawafuate watu. Watu wanaposikia ujumbe wa vile wanabarikia, wanawaambia kwamba utapata hiki, utapata hiki, unamfuata, lakini haujui neno ambayo iko ndani ama humjui vizuri huyo mtu. Mungu leo anasema kwamba ubadilike unapofuata mtu. Piga makofi ya shangwe tena. Oh Jesus. Hapa kuna story fupi ambayo napenda nikuambie. Unaposoma kitabu cha Mark, haleluya. Kitabu cha Mark tusomee pale. Tusome kitabu cha Mark sura 10 mstari wa 7. Tusomee kitabu tusikie jinsi Yesu alikuwa anakiwaambia ama wakiongea na Yesu. Marko 10:7. Utaenda nitakwambia kwa stop, kisha nitakurukisha tena.
Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 7, Biblia inasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe.
Kwa sababu hiyo Marko hiyo 10:7.
Yes.
Okay. Kwa sababu gani mtu ataacha baba yake na mama yake, watafanya nini? Wataenda kuambatana mtu, watakuwa nini? Kwa sababu utaacha vyote tena kuambatana mtu mwingine. Lakini hapo kwa unasoma Marko ni story ya tajiri. Haleluya. Tusome tena 21. Luka 10 ni 10:21 22.
Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Aha.
Nenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Aha.
Walakini
Achia pale pale. Hapa ilikuwa ni story ya Yesu, alikuwa akitembea akifanya kazi ya Mungu. Alikuwa akitangaza Injili. Palikuwa utajiri, alikuwa ni tajiri wa ajabu, alikuwa na pesa ya kila ya hatari, alikuwa na mafanikio mazuri. Lakini wakati alimuona Yesu, alimwendea akamwambia, Baba, itanifuataje ili nifuate ufalme wa mbinguni? Ama nipata mimi nifanye ufalme wa mbinguni nitaingia namna gani? Huyu tajiri alimfuata Yesu akizani kwamba kienda kwa Yesu atamwambia ni njia rahisi. Lakini Yesu alimwambia hivi, kabla ya kunifuata mimi ufanye vitu kama hivi. Umtii baba yako, mama yako na nani. Unaposhuka pale chini, hiyo kumi uanze 18 kupeleka mpaka utapata story vizuri. Akamwambia umtii mama yako, baba yako na utii siku ya Sabato. Huyo bwana akamwambia Yesu aseme, hivyo vyote nimevifanya vizuri. Yesu akamwambia, lakini cha mwisho nenda uchukue mali ambayo uko nayo kila kitu ugawe maskini. Bwana wakati alisikia vile akamwangalia Yesu akasema, wei, mali ambayo niko nayo mimi niko wewe maskini, shida ambayo nipitia ndani niwapatie wa maskini wafaidike, haitawezekana. Akakata nini? Akakata akajiendea. Alimwambia Yesu nitakufuata, lakini alikuwa anajua sheria ambazo ziko pale. Unapofuata Yesu ni lazima ujitwike msalaba wake, ujiswike kila shida yoyote. Unapofanya kazi ya Mungu ni lazima ushughulike na kila tatizo ambalo linatokea mbele yako. Piga makofi ya shangwe tena. Labda tatizo litatokea, waimbaji vyombo wanapigiwa sauti hakuna, waimbaji vitu vinatoka kanisani hakuna watu, maana ni muda ambao unabeba ule mzigo wako unaitapa kwenye bega yako, kwa sababu kazi ya Mungu ni ngumu zaidi. Piga makofi ya shangwe tena. Alienda akimfuata Yesu akimwambia, hapa kuna maneno mawili. Huyu bwana alimwambia Yesu, je, nitakuwa namna gani niende kwa ufalme wa mbinguni? Yesu alimwambia, kwa kunifuata mimi ni lazima kwa mali yako yote ifanye uende ugawie maskini wote. Wakati alisikia vile akasema no, hii sio rahisi. Akamwambia Yesu, nimeachana na wewe sasa hivi. Akakweta.
Nakwambia unapofuata Yesu ni lazima ujue kwamba kazi ambayo utafanya ndani, ama kama ni mwimbaji, ama kama muombaji, ama kama mtu wa pastere, ni lazima kuna kitu ambacho kitakuwa ndani yako ambacho kitakushusha chini. Na mara kwa mara kama unamfuata Yesu kwa mwokozi wa maisha yako, hiyo shida yote na msalaba utauchukua hapa na utashinda majaribu. Piga makofi ya shangwe tena. Lakini kama kwa ule mfuasi ambao uko kiuyu, kashida kadogo kitokea, huko mbio unakimbia. Lakini Yesu anakuambia siku ya leo ni lazima umfuate kwa bidii, kwa sababu pamoja na wewe. Piga makofi ya shangwe tena. Haleluya, Yesu. Yesu ni mwema. Tuangalie namna gani kwa kumfuata Yesu kunakuwa na matunda mazuri na kunakuwa na shida. Haleluya. Unapokumbuka kitabu cha Ayubu sura ya 1 mstari wa kwanza, Ayubu alimtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yake. Maisha yake yote Ayubu alimfuata Yesu, akimpigania Bwana, akipiga magoti katika kanisani, akihubiri, akifanya kazi za Mungu vizuri. Lakini kwa kumfuata Yesu alikuwa na imani. Lakini ujua kwamba mtumishi wa Mungu, unapokia kanisani, shetani halali. Unapoenda kumtumikia Mungu kwa kina kweli, shetani afanya nini? Halali. Tunakuambia kwamba shetani alimfuata Mungu mwenyewe, akamwambia Mungu, uniruhusu tu nimguse mtumishi wako, utaona jinsi atakukana. Yesu akamwambia, Mungu akamwambia, si mimi namjua. Wewe mguse kila kitu unapenda, lakini usiguse moyo wake. Haleluya. Usiguse nini? Moyo wake. Labda na wewe mtumishi kwa ndani ya kanisa ya siku ya leo, labda kuna majaribu ambayo yanatokea ndani ya familia yako, labda kuna majaribu ambayo yanatokea katika kazi yako, labda kuna majaribu katika familia yako, kila mtu, lakini kuna shindwa, kuna kuwa kile kitu ambayo Mungu anasema kwamba anakupima imani hiyo, angalia kama unasimama imara ili umshinde shetani. Piga makofi ya shangwe tena. Maombi yako na maombi yangu itasaidia ili corona ifanye nini? Iishe. Hata wasema kwamba watatoa manani mavaccine, kama hakuna mkono wa Mungu pale, ngaki ni bure. Piga makofi ya shangwe tena. Mpaka neema ya Bwana ifanye nishuke tu. Haleluya. Akamwambia nenda. Yesu, shetani akamfuata mwenyewe. Yuko anamwambia Mungu, labda na wewe shida zako, shetani kuna anapima kupime. Alimfuata akimwambia niambie. Akamwambia unapoenda kwa mtumishi wangu umguse kila kitu, lakini usimguse moyo wake. Moyo wake ilikuwa nini? Ilikuwa ni imani ambayo mtumishi wangu alimtegemea Bwana. Alifanya kazi ya Mungu kwa bidii, na Mungu alimkumbuka kupitia ile matendo yake, na Mungu alimkumbuka ya Ayubu kwa ile maisha yake aliishi ndani katika nani, kumuunganisha Mungu pamoja na maombi. Aliishi pamoja na Mungu vizuri, akimulilia Mungu vizuri, na mpaka Mungu akamkumbuka, akamwambia shetani, unapoenda kumpinza mtumishi wa Mungu usimguse moyo wake. Usimguse moyo wake, gusa kila kitu, lakini moyo wake usimgusie. Piga makofi ya shangwe tena. Akasimama, akafika pale na akashindwa. Ayubu alisimama imara. Kidogo tu mke wake atakumwangusha chini, lakini alisimama imara. Haleluya. Piga Bwana makofi ya shangwe tena. Hiyo ni story nzuri. Napenda nikupatie nyingine story nzuri ambayo iko hapa. Wakati uko mfuasi ama wafuasi wa Yesu walikuwa wakitembea, walikuwa kabisa karibu na Yesu. Unapokuwa na president uko unatembea na president kama vile kwa mfano President Trump kwa mfano, uko mfuasi wako karibu yake, unamsogelea kabisa, mnaongea vizuri. Sasa wewe unajiona kwamba kila kitu utasema ni wewe mwenyewe uko pale karibu na unafanya kila kitu. Haleluya. Na wakati Yesu alikuwa na mtume wake 12, walikuwa ni mtume walikuwa na nguvu ya kukemea pepo, ya kufanya kila kitu. Lakini walisahau kwamba unapokuwa mfuasi wa Mungu sio kwenda kanisani tu, hata nyumbani mahali popote pale ulipo, unapomtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, utakemea shetani na atakimbia kwa jina la Yesu. Piga makofi ya shangwe tena. Tunapokumbuka hapa, wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakimwambia, Baba Rabi, Mwalimu, tumeona mtu mwingine akikemea pepo kwa jina lako. Je, yule ni mtu aina gani? Mbona haiko pamoja na sisi? Mbona hako mfuasi wetu? Oh, piga makofi ya shangwe tena mtumishi wa Mungu. Napenda nikwambie siku ya leo, kazi ya Mungu mahali popote pale ulipo, utafanya kazi ya Mungu kwa bidii kama uko pamoja na Yesu. Piga makofi ya shangwe tena. Tusomee nafasi watu waelewe vizuri. Marko 9:38 to 40. Marko 9:38 mpaka 40.
Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 9 kuanzia mstari wa 38 mpaka 40, Biblia inasema: Yohana akamjibu akamwambia,
Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tuliona mtu akitoa pepo kwa jina lako wewe, ambaye hatufuati sisi, ambaye kwa hii kanisa, twende,
Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi.
tukamkataza kwa sababu hatufuatani na sisi. Haleluya. Tuendelee.
Yesu akasema, usimkataze, kwa kuwa hakuna mtu
Yesu akasema, usimkataze kwa kuwa hakuna mtu atafanya jambo kama hii.
atakayefanya miujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu.
Oh Jesus. Umesikia? Asiye kinyume changu yu upande wangu, na yule ambaye ako namna yako nyuma yako, maana yule kwa upande wetu. Piga makofi ya shangwe tena. Kuna baadhi ya watu wengine kwa upande wako lakini hawajui, lakini Mungu anakuambia kwamba unapoona mtu anaimba, anaenda kanisani, anafanya kazi ya Mungu, huyo yuko upande wetu, kwa sababu sote tuko kwenye safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Piga makofi ya shangwe tena. Lakini unapokuwa pale mwingine anaimba vizuri, unaweza yule anaimba vizuri anazida mimi, yule anapiga kibadi vizuri anashinda mimi. No, upige makofi ya shangwe, furahi. Kwa sababu gani? Huyo mtumishi anapiga keyboard vizuri ni kwa sababu sisi tuko kwenye safari ya kufanya nini? Ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni. Piga makofi ya shangwe tena. Siku hizi Wakristo wa leo tunakuwa na huo uoga, tunakuwa na huo wivu. Ukiona Tresor anaimba ama Tresor anapiga keyboard, afanya wivu unakuwa ndani. Haleluya. Haleluya. Wivu unakuwa ndani. Kamunga kana naimbaka. Munga kana kwa microphone kweli. Haujui kama ndani yake mko kitu gani gani? Kitu gani gani? Anaweza kupiga, akiona mwenzako anaimba, piga makofi, sema Mungu ahimidiwe kwa sababu mtumishi wa Mungu anafanya nini? Anaimba vizuri. Haleluya. Lakini siku hizi inakuwa oh, ule aliimba, ule anaimba kanini? Hakuna. Sisi wote ni wafuasi wa Mungu. Lengo yetu moja ni kufanya nini? Kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Hapa kingine swali tena. Na hii swali ilikuwa kwa mtumishi wa Mungu Petro. Petro alimwambia Yesu, eti mbona hivi vyote Bwana? Tumeshaacha kila kitu, cha nyumba yetu, tumeacha wake zetu, tumeacha kila kitu. Sasa tunakia kufuata wewe, tutapata nini kumwisho? Wewe labda uko Mkristo uko hapo unaingia kanisani la PCC, ama uko unaingia kanisa lingine, ama uko unanifuata pale, eh? Sasa unauliza pastor wako, pastor, tunaingia kanisa kila siku tunaacha kuna makazi yetu ya overtime. Sasa tutapata nini pastor? Muulize pastor Yesu swali sikia leo. Muulize swali pastor. Muulize swali tusikie. Mtapata nini hizi?
Tapata mia kwa mia
Haleluya. Haleluya. Hiyo ni swali.
na mbinguni.
Petro aliona ya kwamba kwa kumfuata kwanza Yesu, Petro amemwamini Yesu, alimtegemea Yesu, alijua kwamba Yesu ni baba wa Masihi ama ni Mungu, atafanya miujiza, atatengeneza manyumba, atawapatia magari, atawapatia mahoteli, atawapatia kila kitu cha kifahari. Hiyo ndio kuna mawazo ya nani? Ya Petro. Haleluya. Wakati yuko naenda, kuna tembea, kuna tembea, anakuangalia nguo yenyewe alikuwa nayo ni ile ile. Haleluya. Kiatu chake nacho ni kile kile. Gari hakuna gari, ni kutembea tena kwenye punda, yote kukula chakula mpaka wapatie msaada. Akasema hapa kuna wema. Acha niulize. Ndio mzuri wa Uingereza wanapenda mtu anafanya na anauliza. Sisi wa Afrika tunashindwa kuuliza, tunachekiaga kama tunafikia ndani ya moyo. Haleluya. Kama unashindwa kitu, uende uulize. Usiende kujibania bana, ndiko pale ndiko piga, nenda kaulize, kumwambia bwana. Nilikaa wewe uniambia tokea Bileni. Sasa hii ya Bileni tunakuja hakuna chakula, talala wapi sasa? Umwambie ndio kupeleka hiyo fasi. Kwa sababu haujui labda kupeleka pale ni mtabakia pale pale kila siku ama kuna nyingine lengo fulani. Umuulize swali. Petro aliona kwamba hapana. Huyu Yesu nilianza naye mwanzo kulisha cha nilikuwa mvuvi wa hatari, nilikuwa naroa samaki zangu nikiziuzisha napata franga. Nikienda kunyumba nalala vizuri hata nipokee. Sasa hapa niko na Bwana. Si hakuwa na nguo, ni ile nguo yangu moja. Ni kiatu kile kile kimoja, hakuna kwa nitalala, nitafanya nini? Tumuulize huyu Yesu. Akamwendea Yesu. Tusomee kitabu mama. Mathayo 19:27 tusikie kusia alimwambia. Matthew 19:27. Mathayo 19:27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote
Aha. Tazama sisi tumeacha vyote Yesu.
tukakufuata,
Tukakufuata pasa, tumeacha vyote. Hivi overtime yangu ile ingana overtime nilikaa kanisani. Tuendelee.
tutapata nini basi?
Tutapata tutaua pesa tena nini basi ye pastor. Mimi atanifukuza, sina gari hivi. Gari yangu alitoi. Niko kanisani, ninabakia na gari moja.
Yeah, pastor. Piga makofi ya shangwe tena. Haleluya. Napenda changamkia watumishi wa Mungu. Haleluya. Tunasikia kwamba Yesu akamwambia nini? Hiyo ni swali, jiulize. Huko mfuasi wa mtu haujui. Labda ni profete ana malengo fulani kwa ajili yako. Labda ni profete kwa sababu anaombea watu wanapata mibaraka, haujui ile kuombea yake alitoa wapi hiyo manguvu. Haleluya. Ni lazima unapofuata mtu uulize swali. Ujue lengo yake ni nini, ujue mahitaji yake ni nini, ujue shabaha yake ni nini kwa kuita wewe. Pia makofi ya shangwe tena. Ndio maana mzungu anapofungua kitu ama mtu mwingine anakuwa na lengo, anajua nitakuwa hivi, bajeti yangu ni hii, nitafanya hivi, nitafanya na mwisho wa mwaka nitafanya hivi. Kwa sasa hivi mwaka nakuja, kuna watu wengine washapiga budget ya mwaka mzima, lakini si wa Afrika, ni neema tu ya Mungu. Haleluya. Ni neema ya Mungu. Piga makofi ya shangwe tena. Ni neema tu Mungu tu, bila Mungu ni shida. Kuna mtu mwingine ashapiga mahesabu ya mwaka mzima anasema niko na 3,000 mnyumba, hii 3,000 nitanunua 1,000 ama 500 kwa mwezi fulani, mwezi fulani, hii nyingine nitamtilia mama yangu nyumba mzuri, ama nitamwekea akiba nzuri, ama hii na mtoto yangu, mke wangu, ashapanga mwaka mzima. Piga makofi ya shangwe tena. Kama vile kanisani hivi, ashapanga program ya kila kitu, anasema hiki kitakuwa hiki kitakuwa. Lakini sisi twende kwa Yesu, neema ya Mungu tu, twende. Kama una gari nini, hujui utaenda, wewe unaenda tu. Haleluya. Wewe unategemea paycheck to paycheck. Njoo na wazungu wanasema paycheck. Tu unategemea tu kesho itakuwa atanilipa, kesho yake itakuwa hivi. Hatujui kama corona yako nakuja watafunga makampani zote. Si ni kukula tu na manguo tu, kula manguo tu na kula. Tunasahau kupiga ma future ya mbele. Piga makofi ya shangwe tena. Leo napenda nikutie moyo nikuambia kwamba kuwa na fitire ya kwako. Piga makofi ya shangwe tena. Hata Mungu anatuambia kwamba tunamtegemea yeye, tuko na hiyo kitu. Kwa nauliza maswali. Usikuwa unaenda kichokesha mkampani, wanakutia uko nafasi unaenda kufanya kazi, uko unafanya kazi for simu, wanawaambia unaenda kwa manager mwambie ewa ninafanya kazi kila siku hapa. Kuna nyingine promotion iko nayo. Ama kuna nyingine kitu nitapata nyingine lengo. Mungu anauliza maswali, wanapendaka mtu kuuliza maswali. Lakini unapotegemea kila siku ni pale pale kila siku, watakuacha pale pale. Haleluya. Njoo niko nakwambia hivi. Kwa mtu kuuliza maswali. Petro alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa anauliza maswali. Unapokumbuka wakati ambao Yesu anaenda kuomba tena, Petro aliuliza maswali. Aliona vipande ngapi? Vitatu. Sio vile. Sio vile watumishi wa Mungu. Aliona vingapi? Vitatu. Akamwambia, Rabi, tumeona vipande vitatu. Kimoja cha Elia na kingine cha Musa. Je, tujenge kanisa tatu hapa? Haleluya. Alikuwa akiuliza maswali kila saa. Twende tuangalie si Yesu alimjibia. Tuangalie kwenye Mathayo hiyo hiyo 19:28 mpaka 30. Tusikie namna gani Yesu alienda kumjibu akimwambia unaponifuata mimi. Endelea.
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Aha. Aha. Aha.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100
Aha. Subiri kwanza hapo. Kwa kama uliacha baba yako, uliacha mke wako, uliacha mtoto yako, utapokea mara mia, utapokea mara atakupatia double.
mara 100
Tuendelee.
na kuurithi uzima wa milele.
Na utarithi uzima wa milima wa milele ambayo ni maana ni miaka na miaka tu, milele na milele. Haleluya.
Amen. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen.
Wale ambao walikuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wale ambao walikuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Tuone kuambia first. Ni kama vile tajiri. Huyo tajiri katika tangu alizaliwa alikuwa anafanya kila kitu, anatenda vizuri, anaenda kanisani, anahubiri, anaomba, anafanya kila kitu vizuri. Lakini alikuwa na pointi moja tu ya pesa zake tu, ndio kwa roho yake. Haleluya. Wakati alimwendea Yesu akimwambia Yesu, nitafanya nini nikufuate? Yesu akamwambia hivyo, sema umeshafanya vyote vile, lakini kama sasa mali yako yote uende upatie maskini na utanifuata na utapata ufalme wa nini? Wa mbinguni. Na aliposikia pesa yake, yeah, akakimbia akamwambia papa. Alikuwa wa kwanza, alikuwa wangapi? Anakuwa wa mwisho. Na wale ambao walikuwa wa mwisho wa Petro waliuliza maswali wakakuwa wangapi? Wa kwanza. Kwa sababu Yesu, Petro aliacha kila kitu na akawa wa kwanza. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda nikuambia kwamba Yesu yuko pamoja kwa sababu yako. Na napoangalia kitabu cha Mathayo sura 4 mstari wa kwanza, ni wakati Yesu alifanya kazi ya Mungu hapa chini ya jua. Alipendwa kwanza, Mungu alipenda kwanza kumwangalia kama atashinda majaribu. Alimtuma nenda, akaenda kuomba siku 40, na kule siku 40 shetani alimfuata.
Haleluya. Ndani ya kazi ya Mungu tunafanya kazi ya Mungu vizuri, shetani naye anatufuata. Haleluya. Shetani yuko nyuma yetu. Usifanye kazi ya Mungu kwa sababu oh, mimi naimbaka nafanyaka hivi napigaka vizuri na uhubiri vizuri, ama mimi niko na watu wengi kanisani, lakini haujui shetani yuko ndani yako. Haleluya. Ama shetani yuko karibu yako. Piga makofi ya shangwe tena. Ni kitu ambao huoni. Shetani anaweza kuwa ni mtu ambaye karibu yako, anaweza kuwa ni ndugu yako, ama ni mtu mwingine, lakini haumuoni kwenye macho, lakini shetani anaingia kwa watu ambao unajua wewe mwenyewe. Piga makofi ya shangwe tena. Unapoenda kufuata vile usisome ni kitabu ya Mathayo 4:1, utapata story yote nzuri ya Yesu Kristo. Alienda jangwani akiomba na shetani akamjia, kwa sababu alishafanya siku 40 akasikia njaa. Siku hizo kifunga kifungo cha siku 2 tu. Hapa siku 2 tu nasikia watu, oh, nisharegea. Sioni tena, sauti haitoki. Hiyo siku mkifunga kifungo mwimbe kanisani, sauti itatoka waimbaji. Na kwa tumalize sambio. Haleluya. Piga makofi ya shangwe tena. Na wapiga watumishi wa Mungu makofi ya shangwe, wanafunga masiku nyingi. Piga makofi ya shangwe tena. Haleluya. Mungu awabariki kabisa. Sitasema uongo. Siku unafunga kifungo ndio pale chakula inakufuata. Haleluya. Siku unafunga kifungo ndio chakula inakufuata. Utaona watoto huko pale wanakia na chakula kwa mbele yako. Chakula kia mzuri. Ukiangalia unasema kizuri kabisa. Siku ambayo ufungi hakuna chakula. Lakini siku unafunga, ukisema tu leo kanisa tufunge kesho na kesho yake, utaona machakula, mikate itatoka, mapiza takuya, vitu vya mzuri mzuri. Haleluya. Ni nini? Shetani anapenda usimshinde, kwa sababu unapofunga mafungo unamshinda shetani, unampiga nguvu zake zote, unashinda magonjwa ya corona. Haleluya. Oh Jesus. Tukasikia kwamba alienda akashinda, akamwambia kwamba usimjaribu Bwana wa Mungu wako kwa kuwa yeye ni mwema. Haleluya. Usimjaribu Mungu kupitia chakula. Umwambie mwenzako, ninapofuata Yesu usinijaribu. Haleluya. Usinijaribu. Haleluya. Haleluya Yesu. So kuna swali moja ambayo Yesu aliwaambia hapa. Mathayo 16 mstari wa 24. Tunaenda mbio mbio kwa sababu hii ni kitabu kizuri kabisa. Ni vitu ambavyo vinatusaidia kabisa. Mathayo 16:24. Tusikie namna gani Yesu aliambia sawa mitume wake, kwa sababu kichwa kichwa tu hawajui wanaenda. Walichaguliwa watu 12 wakafurahi. Angalia, imagine watu maelfu na maelfu wakuchagua tu wewe, sasa ukiani kumfuata wa Yesu. Ama Trump akuya hapo, usi wote hapa nichagulie tu mimi. Nitafurahi, nitasema yeye hata nimefurahi. Unaona? Anasema kama kuna unamfuata yule mtu hajui kama anapiganaka, kama anaenda kupeleka kule anaenda kuua. Ni neema tu kutoka Afrika tukia hapa Marekani. Tukuna watu ni maoye, tunakia hapa Marekani, hujui unaenda. Ni neema tu ya Mungu. Hajui Kiingereza, hajui unaenda, hajui utakutana na watu wa aina gani. Unasema niko na Marekani tunafurahi. Nenda Amerika, nenda Amerika. Haujui. Ni neema unapofika hapa. Unaanza kuisha kuwa na kila kitu, gari, unapata kazi. Umshukuru Mungu, mfuate sa Yesu kwa haki na kweli. Piga makofi ya shangwe tena. Mfuate Yesu kwa haki na kweli, umpige Bwana makofi ya shangwe. Tuendelee mama. Haleluya. Tusomee Mathayo 16:24.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Wakati huo Yesu aliambia wanafunzi wake, msubiri kidogo. Yesu aliwaambia hivi, mnaponifuata mimi, mkesi nitawaambia. Tuendelee mama.
mtu yeyote akitaka kunifuata
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane kwanza mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate.
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Hiyo ilikuwa ni swali, hiyo ni swali. Hapo kuna swali hapo. Mtu yeyote akitaka kunifuata mimi, ajikane kwanza peke yako. Kama uko unatia makeup, acha kutia makeup. Kama uko unalala kitanda cha mzuri, usilale kitanda cha mzuri. Kama uko unavaa kiatu cha mzuri, hakuna kuvaa kiatu cha mzuri. Kama unavaa nguo mzuri, hakuna kuvaa nguo ya mzuri. Haleluya. Maana unafuata si mwalimu wako anatembea, sasa utamshinda mwalimu wako. Utamshinda mwalimu wako. Unatembea sasa mwalimu wako anatembea. Yesu ana ile nguo yake, ile kanzi yake moya. Haleluya. Naona vale ile kanzi yako moya. Piga makofi ya shangwe tena. Anasema kama umfuate, eti ujikane mwenyewe. Na ile msalaba ni nini? Ni shida. Unaopita ndani ya shida, matatizo na njaa, ndio ile ambayo utajitwika ile msalaba. Kwa sababu unapomfuata Yesu, unapoenda kanisani, uachane mbele majukumu ya overtime. Nasema leo ni siku ya kwenda kanisani kumwabudu Bwana.
Haleluya. Leo ni siku ya kwenda kanisani kumsifu Bwana. Sio siku ya kwenda kwenye malandri, sio siku ya kufanya kila kitu, oh, leo nitapiga ugali mzuri. Leo ni siku ya kwenda kanisani tu. Piga makofi ya shangwe tena. Watu wanamfuata watu ambao wakikwambia sekule kuna pesa ama kuna watu wanahubiria vizuri, wanafanya vitu ya hatari, mnafuata, lakini hamjui vitu ambavyo ndani yao. Fuata mahali ambapo Mungu atakutumikisha. Fuata mahali ambapo Mungu atakutendea maishara. Fuata kitu ambacho kitakusaidia ndani ya maisha yako. Kwa sababu kanisa ndio njia ama pasipoti yetu ya kupeleka wapi mbinguni. Kwa sababu Yesu ndiye dereva wa maisha yako. Piga makofi, na mbinguni ni destiny yetu. Hallelujah. Piga makofi ya shangwe tena. Oh Jesus. Yesu ni mwema. Na kutoka hiyo pengo, Paulo na akasema kwamba hapana. Hao watu, acha niwaambie kitu. Yesu ashawaambia mtumishi wake vile. Paulo na akawaambia naye. Kwa sababu Paulo, unapoangalia Paulo alikuwa ni askari wa hatari. Akipiga watu, akiua watu, lakini alipoenda akakutana na Yesu akageuka. Na wakati aligeuka na aligeuka akakuwa mtumishi mzuri. Akaanza kuhubiri neno la Mungu vizuri. Akakuwa na wafuasi. Alikuwa na watu wanamfuata. Unapotenda matendo mazuri, watu watajaa, watu watakufuata, lakini hawajui lengo yako ni kitu gani. Lakini kama una neno nzuri, napenda kuambia watu, unaponifuata mimi ni kwa sababu tunaenda kwenye njia moja kwenda wapi? Mbinguni. Njia yetu, destiny yetu ni kwenda wapi? Mbinguni. Piga makofi ya shangwe tena. Soma Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza. Na hiyo itakuwa siku yetu ya kwanza hiyo ya mwisho. Tusomee hiyo verse. 1 Corinthians 11:1. Wakorinto wa kwanza 11:1.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Eti mnifuate mimi kama yeye na anafuata nani? Kristo. Usinifuate mimi kwa sababu ya nyumba yangu, kwa sababu ya ndugu zangu, kwa sababu ya mke wangu, ama kwa sababu ya watoto yangu, kwa sababu ya mama yangu, ya watu wengine. Lakini unifuate mimi kwa sababu namfuata nani? Kristo. Piga makofi ya shangwe tena. Unifuate mtu mwingine anaimba ni kwa sababu huyo mtu anaimbia Yesu, aimbii dunia. Piga makofi ya shangwe tena. Unapofuata yule mtu kwa sababu kipaji chake anaimbia dunia ili ajulikane na watu wa dunia, na wewe unaenda wapi? Jehanamu. Lakini unapofuata yule Yesu, huyo mtu kwa sababu anafanya kazi ya Mungu vizuri, upige makofi ya shangwe mahali ulipo, atakupeleka mbinguni. Napenda nikwambie swali siku ya leo, mtumishi wa Mungu. Unapofuata mtu, kunakuwa kitu ambacho kinasema pale upendo. Kunakuwa upendo between wewe na ule mtu. Kunakuwa kitu wanasema relationship, ama kunakuwa uhusiano fulani na uaminifu. Kwa sababu unapoaminia huyo mtu utamfuata. Unapomtegemea huyo mtu utamfuata. Lakini unapofika kwa ile kitu, muulize swali, je, tunaenda wapi? Ujue kwa unaenda. Haleluya. Kwa sababu usiende tu ufike mbele na kuambia sema mimi nakula sikulaki, nakuwa na shida njala kila siku. Na wewe kwa unafanya hata siku moja utakufia mji. Haleluya. So napenda nikwambie siku ya leo, kama wewe ni tajiri maskini unamfuata Yesu, unajua kwamba Yesu yuko pale kwa sababu ya maisha yako. Usiseme kama namfuata Yesu kwa sababu tu niende kupata ufalme wa mbinguni. Fuata Yesu ili uokoe watu wengine. Fuata, nenda kanisani uokoe watu wengine. Mtumishi wa Mungu, napenda kutia nguvu nikwambie, wafuasi ni wengi. Kuna watu wanakufuata, kuna watu wengine wanafuatiwa. Ama unaweza kufuata wale watu ama wale wakufuate. Lakini je, unaenda wapi? Haleluya. Je, njia yako hapo, destination yako ni ya wapi? Mungu anasema siku ya leo tumfuate Yesu mwenyewe, kwa sababu hiyo njia na ni kimbilio letu. Atatusaidia kupigana katika maisha hii. Atatupigania kushinda magonjwa ya corona. Tunapomfuata Yesu kwa haki na kweli, magonjwa ya corona yanakuwa ni nini? Ni ndogo. Unapomtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, kila kitu kitawezekana. Piga makofi ya shangwe tena. Ndio maana nasema kwamba tumfuate Yesu, yeye ni kimbilio letu. Unapojua vitu vitatu, ujue kwamba kanisa ni passport yako, Yesu ni nani? Ni dereva wako, na destiny yako unafikia ni wapi? Ni mbinguni. Haleluya. Hiyo vitu vitatu, unapomfuata Yesu ujue vitu vitatu. Haleluya. Unapojua vitu vitatu, na mbinguni utafanya nini? Itakuwa ni ya kwako. Napenda siku moja tunapoenda pamoja, tuko ndani ya kanisa hii, sote ni wafuasi, tunamfuata ni Yesu Kristo.
Na siku moja tutafika kule mbinguni tukishangilia, tukipiga lumamba, tukifurahi, tukimwimbia Bwana kwa sababu ni mfalme kwa wafalme. Na ndio maana wapende siku ya leo, mtumishi wa Mungu, napenda kuambia swali. Mungu pale kwa sababu maisha yako. Na neno kwa fupi ni kwako na kwangu. Amen. Asante sana, asante sana. Amen, amen. Na kwa kipindi hiki karibu mtumishi wa Mungu kuendelea na
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Umebarikiwa siku ya leo. Umebarikiwa siku ya leo. Nisikia hata furaha hata kidogo. Umebarikiwa siku ya leo. Haleluya. Amen, amen. Ya, tunashukuru kwa kufika. Najua kuna baridi nje lakini Mungu ametusaidia tukaamka salama, tumefika salama. Mungu awabariki nyote. Amena. Amena. Ndio. Mungu awabariki waliosimamia, abariki waimbaji, vyombo pia na wafuasi. Mungu aendelee kuwazidishia, awe jibu ya mahitaji yenu kadri jinsi mpendavyo. Sema amena. Yeah. Matangazo ni fupi, ni kusema kwamba tu tunakumbushana kila siku ya tano tuna maombi kupitia njia ya simu. Kuanzia saa 12 hadi saa 1. Vile vile kwaya zina mipangilio ya mazoezi, wanajua siku gani ya kukutanana. Kila mtu anajua programu yao. Sema amena. Amena. Yeah, Jumapili tunaingia hapa kuanzia saa 7 ya mchana. Mungu anatusaidia. Saa 9 tunamaliza. Tukichelewa ni saa 10. Amena. Yeah, ndio yote niko nayo. Na tutashiriki hapa. Unless kuna mabadiliko yoyote tutajulishana kama kutakuwa mabadiliko, lakini tunaendelea kushiriki hapa. Karibu Mama Issa kufunga ibada kwa maombi.
Tusimame tuombe. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, oh. Tembea na Yesu, ame, ame, haleluya. Hubiri na Yesu, hubiri na Yesu, oh. Hubiri na Yesu, ame, ame, haleluya. Haleluya, ame, haleluya, ame, oh. Haleluya, ame, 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 haleluya. Haleluya, ame, haleluya, ame, oh. Haleluya, ame, ame, haleluya. Haleluya, ame, haleluya, ame, oh. Haleluya, ame, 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 haleluya, ame. Basi tuombe. Baba mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, kimbilio la vizazi, hakuna Mungu kama wewe. Tunashukuru kwa maana tumepata neema na baraka siku ya leo, si kwa mapenzi ya mwanadamu bali kwa mapenzi yako. Wengi kwa siku ya leo katika shughuli, wengine wamebadilishwa majina, wengine katika vitanda vya mauti. Baba, sisi si wazuri kuwapita, ni kwa neema na rehema zako tu. Tunasema asante kwa kutupatia pumzi ya bure ukatutofautisha na wanyama. Baba, tunapoona mazuri yako tunasema asante. Vita ni vingi vya shetani vinapita, tunalala kama wafu na tunaamka tu wazima. Tunaona mkono wako kila siku, Mungu wa kuitwa na kuitika. Baba, muda huu tunakabidhi kanisa lako katika vitanga vya mikono. Umeona tumeanza nao kama vile mwanzo na tunafika mwisho kama vile Omega. Baba, tukufika mwisho wa neno lako, lakini tumefika mwisho wa ibada. Baba yangu, tunasema asante. Ubariki aliyesimamia, amepungukiwa muvike nguvu. Ubariki mhubiri, mali ametoa amepungukiwa, mpe mengine kuzidi hayo. Na mioyo imesikia Baba, tuyacheue kama vile mbuzi inavyocheua majani. Utabariki wapigaji wa vyombo, utabariki wapangaji wa vyombo, rafiki, waimbaji mikononi mwako Baba. Wote walihudhuria, wa mama na wa baba, wa kaka na wadada, watoto wetu wachanga wote, wajawazito wote, tunasema asante kwa kutukusanya na kutufunga kwa kamba moja. Tumehubiriwa kauli za Petro,
Tutakapokufuata utatupa nini? Baba ukamujibu mazuri na ukasema tena, ukijikana utakaponifuata ujikane mwenyewe. Baba, ni jambo nzito, utusaidie rafiki. Safari ni nzito, safari ni ngumu. Baba, tutayaweza yote kwako tutiae nguvu. Baba, tunaombea na wale wakunemika wote wavike nguvu, na wale wameondoa kwenda makazini uwe pamoja nao. Mchana wa leo, mchana wa baraka, wenye mahitaji wajibiwe, wagonjwa wapone, wasiokujua waokoke. Neno lako na liwe lingi ndani mwetu kama vile unalijua na kulielewa. Tulichewe kama vile mbuzi inavyochewa majani. Asante, tutakapotawanyika mkono wako wa kuume utakuwa juu yetu, watakapobaki utabaki nao. Gari zetu Baba, tunaomba damu ya mbinguni kushuka, damu yako kunyunyiza kwenye magari yetu. Asante, tunakushukuru kwa maana unatupenda na tujali. Tunakabidhi watoto wanataka anza shule kesho. Baba, unayajua sisi hatuyajue. Utawabariki wale wataenda makazini, utabariki wale watabaki manyumbani na shughuli mbalimbali. Utakuwa jibu letu rafiki. Tunasema asante kwa neno lako, tunasema asante kwa kazi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amena.
Amen.